Nitamuita sasa Mheshimiwa Minza Simon Mjika, atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Shukrani Elisha Manya na Mheshimiwa Anastasia James Wambura ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi ya pekee leo kuwa ndani ya bunge hili. Mwenyezi Mungu atukuzwe sana. Lakini napenda kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia. Mungu azidi kumpa maisha marefu na hekima na busara nyingi. Ninashukuru kupata nafasi hii ya kuweza kuchangia bajeti hii ya Waziri Mkuu, Rais wetu, waziri wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambazo anafanya pamoja na mawaziri wake. Namshukuru sana dada yangu Mhagama kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Tunaona anavyopambana akiwa jimboni, anaishughulikia serikali yake, anafanya kazi nzuri pamoja na mawaziri wake wote watatu. Hongereni kwa kazi nzuri, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema ili kwamba kazi iweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda nichangie upande wa elimu. Napenda kushukuru kwamba rais wetu ametupatia madarasa mengi nchi nzima, takriban 23,000 madarasa yapo. Madarasa ni mengi, ni ya kutosha, lakini tatizo ni moja, hakuna madawati. Madawati ni changamoto, japo tunajitahidi, lakini bado madawati ni changamoto. Tunaomba kwa upande wa elimu madawati yaongezwe. Lakini pia kuna shule ambazo ni za muda mrefu, shule hizo zimechakaa sana. Kweli ukifika ukiona yale majengo hayo mapya na hayo makuukuu, yani haipendezi, hata shule yenyewe haipendezi. Tunaomba majengo yale zile shule zikarabatiwe ili na zenyewe zionekane kuwa ni mpya na zinafaa. Hata wanafunzi wanaosomea yale majengo mara nyingi hawajisikii, wanalalamika sana. Hata tunapokuwa na vikao mbalimbali, walimu wanasema yote hayo. Lakini kingine ninapenda tu niende haraka, ninapenda niongelee habari ya kikokotoo. Kikokotoo kwa kweli kinawasumbua sana wafanyakazi. Malalamiko haya yamekuwa ni ya muda mrefu. Binafsi niliomba mkae na vyama vya siasa, vyama vya wafanyakazi kuweza kukiondoa hiki kikokotoo. Kinalalamikiwa sana. Mtu apewe pesa yake afanyie mambo yake mwenyewe, na ninaamini kila mtu huwa anapanga utaratibu. Naomba serikali ifanyie hilo. Waziri Mkuu liangalie hili, mama yetu Mhagama liangalie hili, muweze kulifanyia kazi. Wananchi wengi wanalalamika wafanyakazi. Na unajua fainali huwa ni uzeeni. Mtu anapopewa pesa kidogo, wengi wanakuwa na maradhi mengi katika uzee ule, lakini hana pesa, pesa imeshikiliwa huku, anapewa kidogo kidogo kiasi kwamba haimsaidii kitu. Tunaomba basi kikokotoo serikali iweze kutusikia jinsi tunavyoomba kwa wananchi wetu wasaidiwe wafanyakazi wa muda mrefu. Lakini pia kuna habari ya mapunjo na mafao ya wastaafu. Wengi hawajalipwa, wengi wanalalamika. Ukizunguka katika halmashauri nyingi utaona jinsi wastaafu wanavyolalamika. Ni wengi, kila leo unapigiwa simu, unatumiwa meseji. Jamani, tunaomba watu wale basi wapewe mafao yao, walipwe haki iliyo ya kwao kwa sababu walifanya kazi nchini Tanzania.